Ilikuja kwenye mtandao kwa kishindo cha ajabu. Tukaambiwa nchi imeuzwa, nchi bandari zote zimeuzwa. Nikasema zimeuzwa sasa. Na kwa kweli wananchi walikuwa na haki ya kushangaa. Hata maneno mliyoyasikia wananchi wakilalamika ni haki yao, maana walishangaa. Unaambiwa nchi imeuzwa, sasa sisi ndio wananchi. Sasa kama imeuzwa sisi ni mbuzi? Sasa sisi ni mali ya nani? Maana nchi ni ardhi pamoja na watu, si ndio? Na vyote vilivyomo. Sasa kama vimeuzwa, sasa sisi wa nani sasa? Hawa vijana wanacheza sasa ni mali ya nani hawa? Na sisi wazee sasa ni mali ya nani? Maana tumeuzwa. Kwa hiyo Watanzania hawa walikuwa na haki ya kushtushwa na jambo hili kabisa. Wanaambiwa bandari zote zimeuzwa, zimeuzwa kwa Waarabu. Tukatoka kwenye hoja ya kuuza bandari, tukaingia kwenye utaifa na ukabila. Zanzibari ni Utanganyika. Waongo wanaua kabla ya mchawi. Wakaeleza mambo ya ajabu sana. Sasa tukaanza kutafiti hili jambo limetoka wapi? Nani ameuza, nani ameuziwa na kwa bei gani? Ukiuliza bei gani, sasa wameuza tu, maana hana jibu. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunakuja kwenu kuja kuambia muwe na tahadhari sana. Kwanza, nchi yenu haiwezi kuuzwa kwa sababu haipo. Hatukuudai uhuru wa kuuza. Mimi nilikuwa na miaka 13 nilipojiunga TANU Youth League. Nilishirikiana na wazee waliokuwa, sisi kazi yetu ilikuwa kulinda viongozi na kuimba. Koo langu sijui kama bado linaweza kuimba, lakini msikilize wimbo tulioimba. Tunadai uhuru. Tulisema Mwingereza anauliza mahali pa kukaa, utamjibu nini leo? Mwingereza anauliza niende wapi? Nenda zako. Nikae wapi? Uingereza ukae huko Ulaya. Huko Ulaya kuna tabu. Wakaja Tanganyika, hata chakula chao tabu. Wakaja Tanganyika. Miaka ile tunaimba tukingali watoto, tunadai uhuru. Mimi nimeonja ukoloni, nimeathiriwa na ukoloni, nilishiriki kudai uhuru. Unasema nchi yetu imeuzwa na uhuru wetu umeuzwa, halafu mimi nikae kimya? Tena mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama kiliorithi mikoba ya TANU na Afro Shirazi, vyama vya ukombozi, siwezi kukaa kimya. Kwa hiyo katibu mkuu aliposema twende Mbeya, nikasema twende. Nikawaambia nchi yetu haiwezi kuuzwa mikononi mwa CCM. Labda kama ikiingia katika mikono ya vyama mawakala. Wanasa nchi na vyama mawakala. Vyama mawakala, mawakala wa mabeberu ambao wanasema CCM imekaa muda mrefu sana, na sisi tunauliza tulipatana nao tukae muda gani?
Inaonekana hatukuelewana. Tulipowaambia tunataka kujitawala, hatukusaini mkataba wa miaka. Tulisema tunataka kujitawala kwa sababu tunataka kuamua mambo yetu wenyewe. Wanauliza, mmekaa sana, mlitaka tukae muda gani? Na mlisaini mkataba na nani? Nchi ya Watanzania wenyewe wataamua. Na mimi nina imani wataendelea kuiamini CCM. Na sisi tunawaambia Watanzania, acheni kusikia fitina, maana katika siasa kuna fitina. Ndio maana kwenye vitabu vyetu tulisema, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Tusingeandika hivyo kama hakuna fitina. Ziko. Kwa hiyo tunasema tumekuja kuambia nchi yetu iko salama. Bandari kama alivyosema Profesa Kitila ina sura mbili. Sura ya kwanza ni mpaka. Ni mpaka kama Tunduma tu. Sasa wewe una akili timamu utauza Tunduma? Uuze Tunduma ili weje? Huwezi kuuza bandari kwa sababu bandari ni mpaka. Na mnakumbuka ilipotokea farakasi ya Kagera, Watanzania wote tulienda kupigana kwa sababu mpaka wetu ulikuwa umevamiwa, au sio? Sasa ingekuwa mpaka ule hauna thamani, tungeenda kufa kwa ajili gani? Tulienda kufa kwa sababu mpaka ule ni sehemu ya nchi yetu na bandari ni sehemu ya Tanzania. Alafu mtu anasema imeuzwa. Imeuzwa? Bei gani? Imeuzwa. Maana Mungu hana takwimu. Bandari ni mpaka na mpaka unalindwa. Wanasema wa sasa tumeweka pale mtu binafsi, sasa ulinzi utakuwaje? Nani alikwambia ulinzi nao unakodishwa? Ulinzi ukodishwe na nani? Ulinzi pale pale bandarini Dar es Salaam pale panalindwa na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Sija waelewi hawa. Ni mpaka ule kama ulivyo mpaka wa nchi kavu. Wanalindwa na kikosi maalum cha polisi. Tena bandari ya Dar es Salaam pale polisi ni mkoa unaolinda bandari. Polisi peke yake, ile bandari peke yake ni mkoa wa kipolisi. Alafu unakodisha polisi. Uliwahi kukodisha polisi? Pale kuna marine, jeshi la majini linalinda pale. Nasema tumeuza. Uuze. Uuze mpaka. Kwa nawaambia wananchi, mwache kuwasikiliza watu ambao wanapiga porojo na wana nia mbaya ya kutaka kutugawanya na kuwafanya wananchi wawe na chuki na serikali yao. Lakini wamechelewa, na sisi leo tuko Mbeya kuambia wamechelewa sana na wakome. Sura ya pili ya bandari ni sura ya biashara. Ameieleza Profesa Kitila. Na wafanya biashara mlioko hapa mnajua biashara ni mashindano. Kama una duka na bei zako ni mbaya au huduma yako ni mbaya, hupati wateja, ni uongo. Wataenda kwa mwingine. Hata boda boda. Huyo bwana ameongeza na biashara ya boda boda. Biashara ni mashindano. Na bandari kibiashara ni kama duka tu. Na maduka ya namna hiyo yako mengi yanatuzunguka. Hata majirani zetu wanayo. Msumbiji wana bandari mbili. Moja iko Maputo, nyingine iko Beira.
Afrika ya Kusini wana bandari. Kenya wana bandari ya Lamu pamoja na Mombasa. Wacha zile za maziwa ambazo sisi tunazo nyingi zaidi. Na niwaambie bandari kule Kigali wameanzisha bandari ya nchi kavu, maana hawana bahari. Kazi yao kukusanya mizigo alafu waamue iende wapi. Ni biashara, ni ushindani, na ushindani huo uko dunia nzima. Ndio maana kuna makampuni haya ambayo yamejihusisha na mambo ya kuleta ufanisi katika bandari. Tanzania sio nchi ya kwanza kukaribisha watu hawa, niwaambie. Hawa watu tunawazungumza hapa wanaitwa DP World, wako katika nchi 69 duniani. Wako Uingereza.